Jamii yoyote yenye usawa na haki ni dhahiri au shamiri inahitaji msaada wa kisheria. Sasa nitawarudisha nyuma kidogo, chimbuko la msaada wa kisheria mnamo mwaka 1961 baada ya Tanganyika kupata uhuru, ndipo shughuli za msaada wa kisheria zilianza, na hii ni kutokana matatizo mbalimbali ambayo watu walikuwa wameyapitia. Na baada ya kufika miaka ya 1990 matatizo mengi sana yaliweza kushamiri. Wengi walikosa mawakili wa kuwatetea. Ndipo sasa dhana kamili ya msaada wa kisheria ilianza.
Chini ya uongozi na mwongozo wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, unamsaidia mnyonge kupunguza malalamiko katika sekta ya sheria na utoaji haki.
Na kwa kutambua mafanikio hayo, leo hii nimesimama kuelezea The Legal Aid Documentary na kampeni nzima ya Mama Samia Legal Aid Campaign, mafanikio yake mpaka leo hii kufika hapa. Na kufikia Julai 2024 takriban watu 490,000 walipata msaada wa kisheria, na hii tunaweza tukaita kama ni mafanikio ya kampeni yetu ya Mama Samia Legal Aid Campaign. Sasa Mama Samia Legal Aid Campaign yenyewe ni nini? Hii ni kampeni maalum ambayo ilianzishwa kwa lengo la kuleta msaada wa kisheria kwa watu ambao wamekosa, especially vijijini, mjini. Wengi wanakosa zile fedha za kuwahaya mawakili au kuwapa mawakili ili waweze kuwasaidia na kuweza kuwatetea juu ya matatizo mbalimbali ambayo wanakutana nayo. Kama yapi sasa? Matatizo ya ndoa, matatizo ya mirathi, matatizo ya ukatili wa kijinsia, matatizo ya ardhi, ndo matatizo haswa makubwa ambayo watu wanakumbana nayo. Hivyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, baada ya kuona umuhimu sasa wa hii kitu, ndipo aliruhusu jina lake litumike kwenye kampeni ya Mama Samia Legal Aid Campaign. Manyara ni moja ya mkoa ambao ulipata hii huduma wa msaada wa kisheria na leo hii unaendelea kupata huduma hii kwa sababu mafanikio mojawapo ni kuajiri afisa dawati ambaye anashughulikia msaada wa kisheria kupitia Ofisi ya Maendeleo ya Jamii ambaye tutamsikia.
Mama Samia Legal Aid Campaign ni kampeni iliyoanzishwa Machi 2023 ikilenga kuhakikisha kwamba inatengeneza Tanzania yenye haki na usawa. Na hii kampeni imekuwa ni kampeni inayofikia bara pamoja na Tanzania yetu. Ni kampeni ambayo inataka ifikie mikoa yote ya Tanzania. Takriban hadi sasa ni mikoa 17 imepitiwa na hii kampeni hii ya Mama Samia Legal Aid Campaign. Lakini kuna mikoa sita ambayo taarifa yake bado haijatoka, lakini kwa mikoa 11 tunaweza kusema kwamba hii kampeni imefikia watu takriban 700,000 na zaidi. Na kwa hii yote imekuwa kwa ajili ya watu kupata haki zao na kutimiza baadhi ya shughuli na migogoro tofauti. Katika mkoa wetu wa Manyara kampeni hii imepita tayari, ilikuwa ni mkoa wa pili kupitiwa na kampeni hii ya Mama Samia Legal Aid Campaign. Moja kati ya mambo mazuri ambayo rais ameyafanya ni kuleta maafisa dawati la msaada wa kisheria katika kila halmashauri katika nchi yetu ya Tanzania, ambapo hawa maafisa dawati la msaada wa kisheria wamekuja kwa ajili ya kutetea na kuleta haki kwa wananchi na Watanzania wote, ambapo katika shughuli wanazozifanya dawati hili wanahusika katika kusolve migogoro katika jamii. Migogoro hiyo ikiwepo ni migogoro ya ndoa, migogoro ya ardhi na migogoro mingine tofauti. Inahusika pia na katika haki za binadamu, haki za walemavu na haki za kila mtu. Inahusika pia katika matunzo ya watoto, katika ukatili wa kijinsia na mambo mengine mengi yote ambayo yanaikumba jamii yetu kwa ujumla. Kampeni hii imeweza kuwasaidia wananchi katika kujielezea na kutoa dukuduku zao zote na malalamiko yao yote walionayo katika Jamii tofauti, kwa kuwa ni migogoro mingi na ukatili mwingi umekuwa ukifanyika katika jamii, ambapo hapo mwanzo walikuwa hawana sehemu ya kufikisha, lakini kwa kupitia kampeni hii imeweza kuwafungua macho wananchi na wameweza kupata fursa ya kuleta shida zao, ambapo hizo shida watazileta kwa kupitia ustawi wa jamii, watazileta kwa kupitia vituo vya afya mbalimbali pamoja na vituo vya polisi na madawati ya kijinsia na watoto yote yanayopatikana katika kila halmashauri. Katika kampeni hii imeweza kusaidia pia, kumekuwa na ushirikiano au umeweza kutatua migogoro mbalimbali ikiwemo migogoro ya ardhi na ikiwemo migogoro ya ndoa. Kwa kuwa ni watu wengi wamekuwa wakiishi hapo nyuma katika shida na taabu, lakini hawakujua sehemu ya kufikisha na kuweza kupata haki zao. Kampeni hii imeweza kuwaruhusu kwa kuwa inapambana, inahusika moja kwa moja na wananchi pamoja na vyombo tofauti tofauti vya kisheria pamoja na vyombo vya habari ili kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata haki yake na anasaidika sawa na vile inavyotakiwa. Kampeni hii ni kampeni bure kabisa inayotolewa na Rais wetu wa Tanzania, ambapo kwa mwananchi yoyote yule atakayepatwa na matatizo au changamoto yoyote, ni aidha ameweza kufika katika mahakama lakini kwa bahati mbaya akashindwa kupata wakili watakaoweza kumsaidia kwa ajili ya kesi kutokana na gharama za kufungua kesi na kuendesha hiyo kesi. Kampeni hii inatoa mawakili bure kabisa kwa ajili ya kila Mtanzania aweze kupata haki yake na aweze kuishi kwa usawa. Kwa hiyo ni kuwaasa na kuwaomba Watanzania wasikae kimya kuficha au kukaa kugugumia moyoni yale matatizo yote wanayokutana nayo. Hii kampeni imekuja rasmi kwa ajili ya Watanzania wote waweze kupata haki zao zote na waweze kusaidika. Kwa hiyo usifumbe macho, fika sehemu yoyote. Na katika kampeni hii aidha ikatokea umekutana na madhara yoyote ya ukatili wa kijinsia, fika katika madawati ili uweze kusaidika, ili kila mtu akapate haki yake. Fika kwa ajili ya uthibitisho, na huyo aliyefanya hilo tukio atakamatwa na kupelekwa katika vyombo vinavyostahili ili ukaweze kupatiwa haki yako.
Watu wengi wanakutana na maafisa ustawi wakiwa wanasonona, wakiwa na matatizo mbalimbali. Hivyo ni nani wa kuwaponya? Ni afisa ustawi ambaye yuko pale katika hiyo kampeni. Kwa hiyo nafasi yao ni kubwa, kuhamasisha, kuelimisha, kuhakikisha basi jamii inasaidiwa kwa namna moja au namna nyingine. Na labda tutambue nafasi ya ustawi wa jamii katika kampeni ya Mama Samia Legal Aid Campaign.
Pamoja na faida tulizozipata kutoka kwenye programu ya Mama Samia Legal Campaign Aid, kuna baadhi ya changamoto ambazo bado zinawakumba wananchi, hususani masuala ya ukosefu wa rasilimali fedha, rasilimali vitu, ambavyo kwa namna moja ama nyingine inakuwa ni changamoto kwa wananchi kuweza kusaidika kwenye masuala ya kisheria, kwa sababu unapoenda kwenye mambo ya kisheria lazima itamlazimu yule mwananchi kutafuta fedha ili akamtafute wakili wa kujitegemea ambaye atamfungulia jalada lake mahakamani. Lakini kutokana na ukosefu wa fedha, huyu mwananchi inakuwa ni vigumu kwake yeye kuweza kusaidika kwenye mambo ya kisheria kutokana na ufinyu wa kukosa pesa, ugumu wa maisha na ukosefu wa rasilimali. Changamoto nyingine ambayo wananchi wanapitia inayopelekea changamoto nyingine ya kukosa msaada wa kisheria ni miundo mbinu duni katika mazingira wanayoishi. Wananchi wengi wanaishi katika mazingira magumu ambayo kwa namna moja ama nyingine inakuwa ni vigumu wale wananchi kuwasaidia katika mambo ya kisheria, hususan wale wanaokaa vijijini, wanakaa kwenye mazingira ambayo hata usafiri hauwezi kufika. Kwa hata yule mtu akifanyiwa unyanyasaji wa kijinsia, ukatili, chochote kile anachofanyiwa pale, anashindwa kupata msaada wa kisheria kutokana na miundombinu mibovu. Ila kutokana na hii programu ya Mama Samia Legal Aid itakuwa ni sehemu mojawapo ya kuweza kuwasaidia wananchi kupata elimu na kuweza kupata msaada wa kisheria wakishirikiana na paralegal ambao watakuwa ni wasaidizi wa kisheria. Changamoto nyingine ambayo wananchi wanaipitia hususan katika mazingira magumu ni ukosefu wa elimu. Wananchi wengi hawana elimu na hawana uelewa juu ya masuala ya kisheria. Hivyo basi inawawia vigumu wao hata wanapokuja katika eneo husika, wanafika wanaanza kuongea lugha ambayo pia kwao ni ngumu, inashindwa kueleweka kwa mwanasheria. Unakuta anaanza kuongea lugha mama ambayo namna moja ama nyingine yule mwanasheria anashindwa kumudu kuweza kuwasaidia kutokana na ile lugha. Inawalazimu kumtafuta mkalimani ambayo bado pia atawachaji hela ili aweze kumtafsiria yule mwanasheria kile anachokizungumza. Mfano, wazazi wangu wa vijijini, anakuja kuleta kesi ustawi wa jamii ambayo ni kesi ambayo itakuwa ende mahakamani, Lakini anaileta wapi? Ustawi wa jamii. Kesi ambayo itakuwa iende maendeleo ya jamii, yeye anaileta wapi? Ustawi wa jamii. Kesi ambayo inatakiwa iende ardhi, yeye anaipeleka wapi? Ustawi wa jamii. Hii yote ni ukosefu wa nini? Wa elimu na uelewa mdogo. Wazazi wangu wengine wa ndani kule Kiswahili hamna kabisa, wakifika pale ni mambo ya kuongea lugha mama. Oroda kadoni ni yeina kwar ni ye karadori imis daka omugaro shemere na kwar na yeina muk omugaro shemere ina o ina ubabura ikwayeka na tata konkireka na ai shemero dakadoni orona mamisele isale angarira na goro shaba muna e. Sasa wazazi kama hawa unatakiwa uwasaidie, lakini kwa namna gani unaweza kuwasaidia? Unatakiwa uwape elimu. Ukishawapa elimu, basi aweze kuja hata na mtoto wake ambaye kwa namna moja ama nyingine anaweza akawa ni msaada wa yeye kumtafsiria kile anachokisema ili aweze kupata msaada, kwa sababu atafika pale yeye atakwambia garmal Isa asema galiana Kiswahili yako akata kadunio. Sasa wewe ambaye sasa unaelewa kwamba yule mzazi anaelewa anaongea nini, kupitia mtoto wake, ndugu jamaa wa karibu, basi anaweza kawa ni msaada yeye ili kupata msaada wa kisheria. Kwa hiyo kutokana na hii programu ya Mama Samia Legal Aid itakuwa ni chimbuko kubwa la kuwasaidia wananchi wengi ambao wanauelewa mfinyo waweze kupata msaada wa kisheria.
Nafasi ya ustawi wa jamii katika kampeni ya Mama Samia ni kubwa sana. Mimi naitwa daktari wa jamii Tomic Simbeye.
Sisi ndio wajenzi wa Tanzania yetu.